Sawa, inaangaliwa vile tunaangalia maziwa ikiwa katika njiko. Hiyo yote ni bidii na mapenzi ya mheshimiwa kiongozi wetu wa taifa, na sio hiyo peke yake ambayo inaendelea hapa Chuka Igamba Ng'ombe. Vile vile ukienda constituency zile zingine za jirani, ukienda Runyenjes, ukienda Mbeere North, ukienda Tharaka constituency, ukienda Maara constituency na zile zingine katika taifa letu la Kenya, project tofauti za serikali zinaendelea. Lakini hii yote ikiendelea, jameni, kuna fitina mingi ambayo inawekwa na inawekwa na watu ambao hawana maono yoyote, watu ambao walikuwa na kazi kubwa kubwa, lakini wakashindwa jinsi ya kufanya hiyo kazi. Ndio tunaomba wananchi wote wa Chuka Igamba Ng'ombe, wananchi wote wa Tharaka Nithi County, wananchi wote wa Meru County, wa Embu County, wa Kirinyaga County, wa Isiolo County, jameni, lazima tuweke darubini sawa sawa, tuone yale rais na serikali yake ameshafanya na miaka hii 3, miaka hii 4, kuanzia tarehe 9 ama 10, 12 hapo ndiyo miaka 4 itakuwa imeisha ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Na sasa tutakuwa tunaelekea kipindi ya lala salama, ili 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tuende tuhakikishie kwamba tunapatia Mheshimiwa Rais na Profesa Kithure Kindiki muhula ingine ya pili, ili yale yoyote ambao wameanza waweze kuipeleka mbele. Lakini watu wa fitina wanataka turudi nyuma. Watu wa fitina hawana maono yoyote, hawajui mambo ya kupanga elimu itapangwa namna gani. Hii mambo ya barabara tunasema hapa hawajui itapangwa namna gani. Mambo ya hospitali ambao mheshimiwa wenu anasema watakuja kupanga hapa next week, hawajui itapangwa namna gani. Wao ni porojo, wao ni fitina, wao ni propaganda, wao ni matusi kila siku, usiku, mchana, asubuhi, wakati wote. Lakini tunataka tuwaambie, tukiwa kona hii ya Chuka Igamba Ng'ombe, na tunataka kuwaambia ili wasikie. Na leo sitaki hata kuongea na sauti ya juu, nataka niongee na sauti ya kawaida na najua atasikia. Wewe Rigathi Gachagua, wewe mtu ya fitina, wewe mtu wa Munyoro, tumeona yale ambayo imefanyika jana ama ni juzi, ati viongozi wa pande hii ya mlima Mashariki, Mount Kenya East, hautambui Profesa Kithure Kindiki. Umemuita majina yote, umemtukana, umemuita majina ya Soprano, majina ya Sofia, sijui majina ya Mr. Yesa, yote ambao majina ya kudunisha umemuita. Na hiyo majina yote ambao unaitana ni sisi ambao unaita watu ya kona hii ya mlima. Hiyo madharau ambao umekuwa nayo ndiyo tumeona madharau umepeleka kwa mtu anaitwa Peter Munya, kwa mtu ambaye anaitwa Justin Muturi, kwa mtu anaitwa Rene Kivuti. Sio njia ya kitu ingine, unawadharau, unawandunisha njuni wa kutoka mlima Mashariki. Tunajua hiyo ndiyo madharau ambao wewe Rigathi Gachagua you represent the epitome ya madharau ya kudunisha watu, na ndiyo maana ulifika pale Embu, wewe ukasema na mdomo yako ati Waembu ni mambimbi ya Wakikuyu. Sio mimi nasema hivyo, wewe ni wewe ulisema namna hiyo ukiwa pale Embu. Na hii yote unadunisha watu ya Chuka Igamba Ng'ombe. Mimi nataka nione wale ambao ni mambimbi ya Wakikuyu hapo wainue mikono juu. Nione yule ambaye anasema ni mambimbi ya Wakikuyu hapo ainue juu. Na najua Wakikuyu hawana shinda. Wakikuyu hawana shinda. Yule ambaye ako na shinda, yule ambao kichwa yake sio sawa sawa, ni mtu mmoja ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Na tunataka tumkemee kwa nguvu yoyote, kwa sauti tumkemee vile shetani ukemewa kila siku. Juu yeye ni mtu mtukutu, yeye ni mkora, yeye ni mtu mbaya zaidi.
mtu ambaye hapaswi kuwa na nafasi yoyote katika jamii ya taifa letu la Kenya. Na mimi vile vile nataka niongee na Wakikuyu kutoka diaspora. Mimi najua kule Nakuru, kule Molo, kule Mau Summit hakuna majani chai, hakuna kahawa. Najua kwa mila na desturi ya Wakikuyu kuna kitu tunaita kithaku kia Waruguru na kithaku kia Waitherero. Kithaku kia Waitherero giturite gikamite na thara wa kithaku kia Waruguru. Mimi nikisema namna hiyo najua Kikuyu naelewa. Nataka nirudie, kithaku kia Waitherero, andu aitu Agikuyu aria maturite kuria Nakuru na kuria Mau Summit na kuria Molo, kithaku kia Waitherero giturite gikamite na kithaku kia Waruguru. Na kwa mara ya kwanza kutoka tupate uhuru wa taifa letu la Kenya, Mheshimiwa William Ruto ndiye rais wa kwanza kuhakikisha ya kwamba kithaku kia Waiguru, kia Waruguru kimepata waziri katika taifa letu la Kenya. Wa kwanza alikuwa anaitwa CS Njeru. Wa pili akaweka William Ruto akaweka CS Lee Kinyanjui. Na vile vile kwa mara ya kwanza kithaku kia Waruguru ikapata mbunge, nominated mbunge ambaye anaitwa Wainaina. Hiyo yote ni bidii na mapenzi ya Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa. Na vile vile kithaku kia Waruguru ikapata ambassador kutoka kule Trans Nzoia, Mkikuyu akakuwa ambassador. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Kibaki, Jomo Kenyatta 1 hakuweza kushika mkono wale ambao wa Mount Kenya West wanaishi kule diaspora, sio Lamu, sio Nakuru, sio Molo, sio Njoro, sio mahali inaitwa Uasin Gishu, sio Trans Nzoia, sio Busia. Kwa hivyo nataka niseme kwa sauti jameni, wale ambao sisi ni wa hii mlima,